Unanipata vizuri, matarajio ni yapi katika kongamano hili?
Naam, shukrani sana. Leo hii ni siku ya tatu ya kongamano hili la wafanyabiashara wadogo wadogo na wale wa biashara za kati ambapo wanaendelea tu kuonyesha baadhi ya zile bidhaa ambazo wako nazo na vile vile tukiangazia sana sekta ya uvumbuzi kwenye na maswala ya ujenzi. Kwa sasa nitakuwa nikizungumza na baadhi yao na wale ambao walipanga kongamano hilo, tueleze lengo lao hasa ni gani. Tuanze nawe bwana, tueleze unaitwa nani na lengo kuu la kufanya hili kongamano ni lipi?
Asanti sana. Kwa jina naitwa Bwana David Ndongo. Mimi ndio mkuu wa The Realtors Expo. Tunafanyanga mafundisho na pia exhibitions za kibiashara huku Nanyuki katika Cedar Mall, na sana sana tunafanya hii kwa sababu tungetaka watu wakuje waone opportunities zile ziko pande hii ya Mount Kenya, tunaitanga the up north. As you know, Nanyuki ndio ile town kubwa zaidi na kama ya mwisho before ufike pande za huko juu, pande za Marsabit. So tunaleta marafiki zetu kutoka pande zote za Kenya na pia nje ya Kenya kukuja kuangalia nafasi gani za biashara ziko hapa na pia ile kushowcase zile vitu wanafanya. Kwa kizungu tunaita business to business conversations na business to customer conversations. Kwa hivyo kuna biashara zinafanya biashara pamoja hapa na pia tuko na watu wa kibinafsi wale wenye wanakuja kuangalia vitu gani iko kwa hii maonyesho.
Na hapa ukizungumza na wafanyabiashara wanakuambia ni changamoto gani ambazo wanakumbana nazo?
Kwa sasa zile changamoto mingi watu wanasema ni kwa zile mikakati serikali imeweka, kama zile tunasema wanataja kama zile bylaws, zile local bylaws zile zinafanya, for example, wale watu wako kwa construction, before mtu apate planning yake imekuwa approved inakuwa ni muda mrefu sana. Na pia kwa wale wenye wana deal na zile kama portal, I think we cannot avoid the digital age. Kwa hivyo kuna hii vitu mzuri serikali imeleta, kama lazima kila kitu ufanye kwa mtandao, na inakuwa wakati mwingine kama sisi hii inaitwa eTIMS imekuwa ni kitu ambayo ina delay payments kwa sababu saa zingine mtandao unaanguka na inakuwa lazima ugoje, na hiyo inafanya pesa kukua inachelewa, na pia kwa pesa yenye inatakikana kwa biashara inakuwa ni kuchelewa. Lakini hatufi moyo, najua hiyo ni kitu serikali inaweza badilisha, na ni kwa sababu unaona tukifanya maonesho kama hii, hata kama watu wanasema biashara iko ngumu kwa wakati huu, unapata wanaweza kukuja na kushowcase. We've had over 100 businesses here zenye tumeweza kuleta upande wa Nanyuki kukuja kuoneshana zile vitu wanafanya, na kama ulipoona over 70% ni biashara zenye zimetoka pande za Nairobi, Kisumu, Mombasa, wanakuja kuangalia opportunities. So business people, entrepreneurs wako eager for the opportunities that are here, na they have also come to sell. As you know, Nanyuki has a great potential and there's a lot of construction going on, infrastructure mzuri inaendelea. Kwa hivyo watu wakikuja Nanyuki, unajua saa zile wanatafuta soko ile tunasema demand and supply. So hapa iko demand mingi ya vitu za ujenzi na pia tuko na ardhi ile tunasema affordable. So unapata vitu mingi zinaendelea huku, na saa zile kuna ujenzi ina support so many sectors, and those are the sectors that you see here. Yeah.
Sawa, shukran sana David. Wacha nizungumze na mmoja hapa tukimalizia, utueleze unaitwa nani, unatoka wapi na ni bidhaa gani ambazo nyinyi mnaonyesha leo?
Hello, my name is Peter Waweru from Brilliance Electric. Our company deals with premium products on electrical, and mainly we deal with our brand, which is TNJ and Duragreen. Our sockets are on a high-end levels, and also we deal with very good problem-solving cases. And our main product we have is we deal with our cutting-edge solutions to our customers, and also we provide sustainable innovations to our problems in concerning the electricals. And also we offer sustainable solutions in terms of lightings through our company of Duragreen. As well, we offer customer service to our customer through the needs that they require, through the product that we have in our company, more so through the TNJ and Duragreen. And from that case, we help our customers through their needs. We listen to their needs as well. So you as a customer, you can visit our company, hoping your needs are going to be solved and they are going to be listened to.
Yes, thank you very much.
Naam, shukran sana. Bila shaka hadi umesikia tu kutoka kwa Peter ambaye ni mmoja kati ya wale wafanyabiashara ambao wamekuja hapa kuonyesha zile bidhaa walizonazo, na vile vile David ambaye ni mmoja kati ya wale wasimamizi wa kongamano hili. Kwa hivyo hili ni kongamano ambalo huwa linafanyika kila mwaka, na katika maonyesho huu mwaka tunaweza ona kwamba idadi ya wale wafanyabiashara ambao wamejitokeza kuja kuonyesha bidhaa zao imeongezeka, japo wanasema kwamba kuna baadhi ya changamoto ambazo wanakumbana nazo hasa kutoka kwa serikali. Lakini hii ni taarifa ambayo tutazidi kufuatilia na kujuza watazamaji wetu hapo baadaye. Hadia.
Naam, asante mwenzangu Clement Masombo, na kama alivyokujuza tutafuatilia kongamano hilo na kukujuza zaidi hapo baadaye. Wakazi kutoka Ndeiya sasa wako na matumaini makubwa ya kuondolewa mzigo na ya kutembea safari ndefu ya